Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa mwanzoni kabisa na mlango wa salati al-kusuf, swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, na hadithi ya pili ambapo ni hadithi nambari 411 katika kitabu changu, anasema rahimahullah, wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, jahara fi salati alkusufi biqiraatihi, alidhihirisha katika sala ya kupatwa kwa jua kisomo chake. Jahara fi salati alkusufi biqiraatihi, yani alidhihirisha kisomo chake katika ile swala ya kupatwa kwa jua. Fasalla arba'a rak'atin fi rak'ataini, akasali rukuu nne katika rakaa mbili. Fasalla arba'a rak'atin fi rak'ataini, akasali rukuu nne katika rakaa mbili. Wa arba'a sajadatin, na sijida nne, kama inavyojulikana kwamba rakaa moja ya kikawaida inakuwa ina rukuu moja na sijida mbili, sawa eh? Lakini hii salatul kusuf wal khusuf, hii tofauti yake kwamba rukuu zinakuwa mbili katika kila rakaa na sijida pia zinakuwa mbili. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslimin, na hili ni tamko la Imamu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya yake imekuja kwamba fabaatha munadiyan yunadi, akamtuma mwenye kunadi anadi na atangaze, as-salatu jamia, jamani, sala ya pamoja, sala ya pamoja. Aliposema as-salatu jamia, almaana anna as-salata tajma'u an-nasa fil masjid, jamani, kuna sala ambayo inayowakusanya watu msikitini. Anna as-salata tajma'u an-nasa fil masjidi, kwamba kuna sala ambayo itayowakusanya watu katika msikiti. Ma yu'khadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Na kwanza, mashru'iyatu salati alkusuf, tunaona uwepo wa sharia ya sala ya kupatwa kwa jua. Mashru'iyatu salati alkusuf, uwepo wa sharia ya kupatwa kwa jua. Wa annaha sunnatun muakkada, na kwamba sala hii ni sunna iliyosisitizwa na kukokotezwa. Biittifaqi alulama, kwa makubaliano ya maulama wote. Kwa maana kunapotokezea kupatwa kwa jua au mwezi, basi ni vyema watu kukimbilia katika kusali tena hii salatu alkusuf walkhusuf. Wa anna salataha jahriya, tunajifunza vile vile kwamba swala yake ni ya kutoa sauti, walau kanat nahariya, hata ikiwa inaswaliwa mchana. Imezoeleka na ndivyo zilivyo swala za mchana zote zinakuwa ni sirria, kwamba hazidhihirishwi kisomo. Lakini hii salatul kusuf ni khasa, ni maalum kwa Kwamba inatakiwa idhihirishwe kisomo ndani yake. Lijtimai nnasi fiha, kwa sababu watu wanakusanyika katika swala hii. Lijtimai nnasi fiha, kwa sababu ya watu kukusanyika katika swala hii ili wapate kusikia kinachosomwa. Vile vile tunajifunza annahu yasihu an tusalla jama'atan wa afradan ijma'an, walakin aljama'ata fiha afdal, kwamba inasihi hii sala kusaliwa jamaa. Sala hii ya kupatwa kwa jua inasihi kusaliwa jamaa wa afradan, na mtu mmoja mmoja, kwa maana watu wanaweza wakaswali kwa pamoja, anaweza wakaswali pia kwa mtu mmoja mmoja, ijma'an, kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, ijma'an, kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Lakini aljamaa afdal, kuswali jamaa ni bora zaidi kuliko kuswali mtu mmoja mmoja. Kwa maana mtu kipato anaweza, kama yuko mbali na watu, anaweza akaswali peke yake, akaswali akasoma akarukuu akarudi tena akasoma akarukuu, alafu tena itidali na akasujudu kama kawaida, akaendelea na rakaa ya pili. Lima rawa Ahmad an Abdillah bin Amru, kutokana na hadithi aliyopokea Imam Ahmad kutoka kwake bwana Abdillah bin Amru, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala fi khutbatiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja katika khutba yake, yani ya sala hii, fafza'u ila almasajidi, yani kimbilieni, kimbilieni kwenda katika misikiti. Mkishaona tukio hili ya kupatwa kwa jua au mwezi, basi kimbilieni kwenda misikitini. Walianna fi dhalika ittiba'an, kwa sababu katika jambo hilo kuna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyofanya. Sawa, ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tunajifunza kwamba annaha tusalla arba'a rakaat wa arba'a sajadat bisalamin wahid, kwamba swala hii inaswaliwa kwa rukuu nne na sijida nne, lakini salamu yake ni moja tu. Salamu yake ni moja, kwa maana hatuswali rakaa mbili tukatoa salamu, tukaswali rakaa mbili tukatoa salamu. Yani ni rakaa mbili lakini rukuu nne, sijida nne, lakini salamu ni mara moja. Sawa. Vile vile tunajifunza annahu laisa laha adhanun wala iqamatun, kwamba swala hii haina adhana wala iqama. Swala ya kupatwa kwa jua au mwezi haina adhana wala iqama. Wa innama tusalla ka salati al-Eid, hakika si vinginevyo inasaliwa kama sala ya Eid. Wa innama tusalla ka salati al-Eid, hakika si vinginevyo inasaliwa kama vile inavyosaliwa sala ya Eid. Wa yunada laha bilafdhi, na inaitwa au inanadiwa sala hii kwa tamko linalosema as-salatu jamia, as-salatu jamia. Sawa eh? Walam yudhkar takriruhu, yani wala haikutajwa ile kurejewa rejewa. Wadhahiru annahu yuqal biqadri alhaja ila isma'i nnas, na dhahiri ilivyo kwamba hili inasemwa kwa kadri ya ile haja ya kuwasikia watu, yani watu kuweza kusikia salatu jamia, salatu jamia, as-salatu jamia. Kama mara tatu watu watasikia, basi imetosheleza. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo hakuna adhana wala hakuna iqama. Lakini pia vile vile tunajifunza pale aliposema Bibi Aisha radhiyallahu anha, jahara fi salati al-kusuf, Alidhihirisha kisomo katika salatu lkusuf. Wa qauluha, na aliposema wabatha munadiyan yunadi as-salatu jamia, na akamtuma mtu akanadi, jamani, as-salatu jamia. Hii ni dalili ala anna almashrua fi salati alkusuf huwa alijtimau alamu laha. Hii inaonyesha kwamba ilivyo sharia katika swala ya kupatwa kwa jua au mwezi ni ile kukusanyika watu kuweza kukusanyika. Wa an tusalla kama tusalla al-a'yadu wal-istisqa, na kuswaliwa hii kama vile zinavyoswaliwa swala za Idi na swala za kuomba mvua, kama inavyoswaliwa swala ya Idi, swala za Idi na swala za kuomba mvua. Min haithu al-ijtimaa, kwa upande ule wa kukusanyika. Fa innahu ma jahara biqiraatiha, kwa sababu hakudhihirisha kisomo chake. Wa hiya kad takunu nahariya, nazo huenda zikawa ni swala za mchana. Illa liannaha tadhumu aljamaa alkabir, hazikudhihirishwa kisomo kwa sababu zinakusanya watu wengi. Wala yunada laha bisalati jamia illa lidhalik, na wala hazinadiwi jamani, sala za pamoja, sala ya pamoja, sala ya jamaa, isipokuwa kwamba watu waje wakusanyike kwa wingi wasali. Tayari jamani, Naam. Anasema mshereheshaji rahimahullah, almuallif rahimahullah ikhtasara hadha alhadith, mtunzi ameifupisha hadithi hii, hadithi ya Aisha. Wa illa, la si hivyo, fafihi ziyadatun nuridu maanaha, ndani yake kuna ziada ambazo tutaleta maana zake, ikmalan lilfaida, kwa ajili ya kukamilisha faida, maadamat min alhadithi alladhi maana, madam faida hizo zinaendana na hadithi ambayo tuko nayo. Miongoni mwa hayo yaliyokuja kwenye hadithi hii ni kwamba atala sallallahu alayhi wasallam alqiyama fi rak'ati alula, alirefusha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kisomo katika ile raka ya kwanza, sawa eh? Thumma rakaa, kisha akarukuu, fa atala rukua, akairefusha ile rukuu, sawa eh? Kisha akarukuu na akairefusha ile rukuu. Wa huwa duna rukui alawwal, nayo iko chini ya ile rukuu ya kwanza, sawa eh? Kwa maana ile rukuu ya pili ikawa ni ndogo kuliko ile rukuu ya kwanza. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo kasoma kisomo cha kwanza, akarukuu, akarefusha rukuu, akasima, akanyanyuka, akasoma tena, alafu akarukuu kwa rukuu ambayo haikuwa refu kama ile ya mwanzo. Thumma sajada, kisha akasujudu, fa atala sujuda, akarefusha sijida yake. Thumma faala fi rak'ati thaniya, kisha akafanya katika rakaa ya pili, mithla ma faala fi rak'ati alula, mfano wa yale aliyoyafanya katika rakaa ya kwanza. Thumma nsarafa, kisha akaondoka, yani kwa maana akamaliza ile swala akatoa salamu. Fakhataba nnas, baada ya hapo akawahutubia watu. Fakhataba nnas, akawahutubia watu. Vile vile tunajifunza istihbabu tatwili fi qiyamiha wa rukuiha wa sujudiha, kwamba inasuniwa kurefusha swala hii, swala ya kupatwa kwa jua au mwezi, katika kisimamo chake na rukuu zake na sijida zake, lakini pamoja na kuchunga hali za wale maamuma maana mtu asije akarefusha tena mpaka watu wakaja kupinduka huko nyuma. Kwa hiyo lazima achunge na hali zao, arefushe kwa wastani. Tuadda kullu rak'atin aqsara min arrak'ati allati qablaha, italetwa kila raka au itatekelezwa kila raka kuwa ni chini kuliko ile raka ambayo iliyopita kabla yake.
Kwa maana swala kama ni ngazi hivi, kila ukienda mbele ndo unashuka chini, sawa, kila ukienda ndo unashuka vile vipimo vyake. Ibtidau wakti salah min husuli lkusuf, kwamba tunajifunza vile vile kwamba kuanza kwa wakati wa sala unaanza pale ambapo kunapopatikana ile kusufu, unapotokezea ile kupatwa kwa jua au mwezi, ndipo pale kunapoanza ile swala. Wantihauhu bitajalli, na wakati wake unamalizika kwa kuachiliwa lile jua au mwezi, ndio wakati wake unamalizika. Kwa hiyo kama mtu hakuwahi mwanzo, basi hata mwisho wa ile hali anaweza akaswali. Vile vile tunajifunza istihbabu alkhutba idha da'at ilaiha alhaja, inasuniwa kuleta khutba ikiwa kutakuwa na haja ya kufanya hivyo. Istihbabu alkhutba, inasuniwa kuleta khutba idha da'at ilaiha alhaja, ikiwa kutakuwa na haja ya kufanya hivyo. Sawa eh? Wa kullu hadhihi alahkam, na hukumu zote hizi madhkura fi hadithi Aisha, zimetajwa katika hadithi ya Bibi Aisha. Wa sarihatun fiha, wa sarihatun fihi, na ziko wazi ndani yake. Walam yurid minhu almuallif, na hakuleta hizi mtunzi illa ma yataallaqu biahkami salati al-kusuf, isipokuwa vile sehemu ambazo zinahusiana na hukumu za sala ya kupatwa kwa jua au mwezi. Sema walaallahu iktafa bihadithi Ibn Abbas alati, huenda yeye ametosheka na hii hadithi ya Ibn Abbas inayokuja hapa mbele kama tutakavyoieleza. Kwa hiyo hadithi yetu hii kwa inasema, wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, jahara fi salati alkusufi biqiraatihi, alidhihirisha katika sala kupatwa kwa jua kisomo chake, alikidhihirisha mchana. Fasalla arba'a rak'atin fi rak'ataini, akasali rakaa nne, yani rukuu nne ndani ya rakaa mbili. Wa arba'a sajadatin, na sijida nne. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiwa juu yake. Wa hadha lafdhu Muslim, na hili tamko la Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahu, na katika mapokezi yake imekuja fabatha munadiyan yunadi, akamtuma mwenye kunadi anadi, as-salatu jamia, sala ya pamoja jamani, sala ya jamaa. Hadithi inayofuata, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili amesema, in khasafat ash-shamsu, ilipatwa jua, ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fasalla, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi pale pale akasali. In khasafat ash-shams, lilipatwa jua, ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasalla, pale pale akasali. Faqama qiyaman tawilan, akasimama kisimamo kirefu sana. Nahwan min qiraati surati al-Baqara, mfano cha mtu kusoma surati al-Baqara. Kisimamo kirefu, Suratul Baqara sio ndogo, takriban juzuu mbili na kitu. Kwa hiyo akasimama kisimamo hicho. Thumma rakaa rukuan tawilan, kisha akarukuu rukuu refu kabisa. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka. Faqama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu nacho. Wa huwa duna alqiyami alawwal, nacho kilikuwa kiko chini ya kile kisimamo cha kwanza. Kwa hiyo haikufika tena kama Bakara yote. Thumma rakaa rukuan tawilan, kisha akarukuu rukuu refu. Wa huwa duna arrukui alawwal, nayo ikawa ni chini ya ile rukuu ya kwanza. Sawa eh? Nayo ikawa ni chini ya ile rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudu. Thumma qama qiyaman tawilan, kisha akaja akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, nacho kiko chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa rukuan tawilan, kisha akarukuu rukuu refu. Wa huwa duna arrukui alawwal, na rukuu hii ikawa ni chini ya ile rukuu ya kwanza, kwa maana kila ikenda inapungua. Kwa hiyo sio mwendo mzuri ile kwamba mtu raka ya kwanza anasoma kidogo alafu raka ya pili tena ndo anarefusha. Raka ya kwanza ndo irefuke, raka ya pili ipungue. Tayari. Kwa hiyo akasema kwamba thumma rafaa faqama qiyaman tawilan, kisha akanyanyuka akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, na kisimamo hichi kikawa kiko chini ya kile kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa rukuan tawilan, kisha akarukuu rukuu refu. Wa huwa duna arrukui alawwal, nayo ikawa chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha aka sujudu. Thumma nsarafa, kisha akamaliza kuswali. Faqad injalat ash-shamsu, na huku jua limesha achwa, kwa maana jua tayari limeshaachiwa. Fakhataba nnas, pale sasa akawahutubia watu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake. Wallafdhu lilbukhari, na hili ni tamko la Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya Imam Muslim imekuja salla hina kasafati shamsu, alisali wakati lilipopatwa jua thamania rakaat fi arba'i sajadat. Thamania rakaat, rukuu 8, fi arba'i sajadatin, katika sijida 4. Sawa, imekuja riwaya hivyo kwamba rukuu 8 sijida 4, kwa maana rakaa ngapi hizo? Rakaa ngapi hizo mashekhe? Tupo mashekhe? Rakaa ngapi hizo? Sijida 4, rukuu 8, rakaa ngapi hizo? Kwani kila rakaa ina sijida ngapi? Ina sijida 2. Sasa hizi ni sijida 4, rakaa 2. Haya, sawa sawa, tupo pamoja. Kwa hiyo manake kila rakaa pale kaenda mara ngapi? Mara 4. Rukuu zikawa 4 kila rakaa, rukuu zikawa 4, kenda karudi, kenda karudi, kenda karudi. Sawa. Kwa hiyo maana yake zile rukuu zilikuwa nyingi, kila rakaa ilikuwa na rukuu 4 badala ya rukuu moja. Tayari hapo eh? Wa an Ali, na kutoka kwake sina Ali, mithlu dhalika, mfano wa hayo amepokewa. Walahu, na kwake yeye, an Jabir, kutoka kwake Jabir, salla sita rakaat, alisali rakaa 6, bi arba'i sajadatin, kwa sijida 4. Sawa eh? Zimekuja riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa akaswali rakaa 6 kwa sijida 4. Wali Abi Daud, na amepokea Imam Abi Daud an Ubay bin Ka'b, kutoka kwake Ubay bin Ka'b kwamba salla, alisali faraka khamsa rakaatin, akarukuu rukuu 5, wasajada sajidataini, na akasujudu sijida 2, wafaala fi thaniyati mithla dhalika, na akafanya katika rakaa ya pili mfano wa hayo. Sawa. Kwa hiyo riwaya zimekuja kwa aina tofauti tofauti kuonesha Kwamba zile rakaa zinaongezeka, yani rukuu zile zinaongezeka tofauti na sijida haziongezeki. Tupo pamoja hapo eh? Nasema darajatul hadithi, kwamba anasema mtunzi rahimahullah, ikhtalafat alahadith fi adadi rakaat fi rak'ati alwahida, hizi hadithi zimetofautiana kama tulivyoona kuhusiana na idadi ya rukuu katika rakaa moja. Kwa hiyo faruya rukuani fi rakaa, kwa hiyo zikapokelewa rukuu mbili katika rakaa moja. Waruya thalathu rakaatin fi rakaa, na ikapokelewa vile vile rukuu tatu katika rakaa moja. Waruya arba'u rakaati fi rakaa, na zikapokewa rukuu nne katika rakaa moja. Waruya khamsu rakaatin fi arrakaa, na zikapokelewa rakaa tano vile vile katika rakaa moja. Anasema fa salatul kusuf ruwiyat ala hadhihi alkayfiyat almutaaddida. Kwa hiyo swala hii ya kupatwa kwa jua imepokewa katika namna hizi tofauti mbalimbali. Ma anna alkhusufa lam yaqa illa marratan wahidatan fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa hii kupatwa kwa jua haikutokezea isipokuwa mara moja tu katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidha, anasema kwa sababu hiyo basi, sahaha al-a'immatu walmuhaqqiquna haditha Aisha, maimamu na wahakiki wakaisahihisha zaidi hii hadithi ya Bibi Aisha, alladhi fihi, ambayo imekuja ndani yake arba'u rak'atin fi rak'ataini, kwamba rukuu nne katika rakaa mbili, ala ghairihi min arriwayati, kuliko riwaya nyinginezo. Wadhaafu ma adahu min arriwayat, na wakadhoofisha nyinginezo katika riwaya. Wa minhum al-aimma, na miongoni mwao ni maimamu Ash-Shafi'i wa Ahmad wal Bukhari na wengineo. Sawa, wote hao wameisahihisha ile hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa maana ziwe ni rakaa rukuu nne katika rakaa mbili. Tayib, ma yu'khadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba tunajifunza tulu alqiyami fi rak'ati alula, urefu wa kisimamo katika rakaa ya kwanza, biqadri qiraati surati al-Baqara, kwa kiwango cha mtu kusoma surati al-Baqara, kwa maana kisimamo ni kirefu sana. Tusalla rak'atu al-ula, itaswaliwa rakaa ya kwanza, birukuaini wa sujudaini, kwa rukuu mbili na sijida mbili. Kullu wahidin aqsar min alladhi qabla, kila moja iwe ni fupi zaidi ukilinganisha na ile iliyopita kabla yake. Thumma tusalla rak'atu thaniya, kisha itasaliwa rakaa ya pili, karak'ati alula, kama ilivyosaliwa rakaa ya kwanza. Illa, isipokuwa annaha aqsar minha fi qiyamiha wa rukuiha wa sujudiha, isipokuwa itakuwa ni fupi zaidi katika kisimamo chake na rukuu yake na sijida yake. Sawa eh? Kama tulivyoona vile. Nasema wanazuoni, alkusufu yatulu zamanuhu taratan wa yaksuru ukhra, huku kupatwa kwa jua wakati mwingine muda wake unarefuka na wakati mwingine muda wake unafupishika. Bihasafi ma yuksafu minhu, kwa kiwango au kwa mujibu wa ile namna unavyopatwa linavyopatwa jua. Fa idha adhuma alkusuf, kwa hiyo ile kupatwa kwake kunapokuwa kukubwa, tuwilat salah, swala nayo itarefushwa, hatta yuqra bilbaqara, mpaka isomwe mfano suratul Baqara wa nahwiha, na mfano wake, fi awali raka, katika rakaa ya kwanza. Wa ba'da rukui biduni dhalika, na baada ya rukuu chini ya hapo. Waqad jaat alahadithu sahihatu bima dhakarna, Na kwa hakika zimekuja hadithi sahihi kwa vile tulivyotaja. Washuria takhfifuha lizawali sababi, na imewekwa kufupishwa au kukhafifishwa kwa sababu ya kuondoka sababu. Wakadha vile vile, idha ulima anna alkusufa la yatul, itakapojulikana kwamba kupatwa kwa jua hakurefuki. Wa in khaffa qabla salati shuria wa aujaz au sharaa wa aujaz, na ikiwa atapunguza kabla ya sala, kwa maana kama utapatwa na atapunguza kabla ya sala, basi itawekwa sheria au ataanza kusali lakini atapunguza ile swala. Mfano ndo halikupatwa kwa muda mrefu, basi na swala itakuwa fupi, sawa eh? Tayib. Lakini vile vile tunajifunza insarafa sallallahu alaihi wasallam min as-salati, alimaliza Mtume sallam swala, waqad injalat ash-shams, na jua likawa limeachiwa. Fakhataba an-nas, akawahutubia watu. Wa hadhihi sifa, na sifa hii min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo ni muttafaq alayhi. Wa hiya ka hadithi Aisha as-sabiq, nayo ni kama hadithi ya Bibi Aisha ambayo ilitangulia. Wajaa fi riwayati Muslim, na imekuja katika riwaya ya Imam Muslim kwamba salla thamania rakaat fi arba sajadat, alisali rukuu 8 katika sijida 4. Walimuslimin an Jabir, kama tulivyoziona zile 6, 5, sawa eh? Hizi ni riwayat, lakini kama alivyotangulia mshereheshaji kusema kwamba riwaya iliyosahihishwa zaidi ni ya Bibi Aisha ambayo inaeleza rakaa 4 au rukuu 4 katika rakaa 2, sawa eh? Wakhtalafa alulamau fi adadi rakaat salati alkusuf, wakakhtilafiana maulama kuhusiana na idadi ya rukuu za salati alkusuf, sawa eh? Kwa hiyo mahanafi wakaenda kwamba annaha tusalla rak'atain, kwamba zinakuwa ni rukuu mbili, kahaiati salawati al-ukhar, kama ilivyo swala nyinginezo. Lima rawa Abu Daud, kwa hadithi aliyopokea Imam Abu Daud ya kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam salla rak'atain, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali rukuu mbili. Fa atala fihima alqiyam, akarefusha ndani yake kisimamo. Wanjalat ash-shamsu, na jua likaachiwa, sawa eh? Na jua likaachiwa. Wadhahaba jumhuru lulama, lakini jumhuru lulama wamekwenda annaha tusalla arba rakaat fi arba sajada, kwamba sala hii inasaliwa rukuu 4 katika sijida 4 vile vile. Wadaliluhum, na dalili yao hadithu Aisha, hadithi ya Bibi Aisha, wa hadithu Ibni Abbas, na hadithi ya Ibni Abbas ambazo zimetangulia. Qala Ibnu Abdil Barr, amesema mwanachuoni Ibnu Abdil Barr ya kwamba hadhani alhadithani, hadithi hizi mbili, min asahi ma ruya fi hadha albab, ni katika hadithi sahihi zaidi zilizopokewa katika mlango huu. Wa dhahaba alhanabilatu, na wakaenda wanazuoni wa Kihambali, ila jawazi kulli sifatin waradat min ash-shari'i, kwamba kila sifa iliyokuja kisharia katika hizi inajuzu. Walakin al-afdal, lakini mfumo bora zaidi wa kusali huwa arba rakaat fi kulli sajadati al-arba, yani ni kuleta rukuu zile nne katika sijida zote zile nne, kama huwa ra'yu al-jumhur, kama ilivyo rai ya jumhur al-ulama. Tayib, tayari. Tayib. Anasema qala muharriruhu afa Allahu anhu, amesema mahariri kwamba hizi zimekuja kama zilivyopokelewa, rukuu 4, rukuu 6, rukuu 8, rukuu 10, sawa eh? Kama ambavyo tulivyotangulia kusema ya kwamba hii wahakiki wamekwenda zaidi ya kwamba hadithi ambayo iliyo sahihi zaidi ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, nayo ndiyo aliyokwenda nayo wanazuoni wengi, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, jumhur alulama. Sawa eh? Tayib. Waajmaa alfuqaha, na wakakubaliana wanazuoni wa fiqhi ala anna waqta salati alkusuf, ya kwamba huu wakati wa sala ya kupatwa kwa jua, min badi alkusuf ila tajalli, unaanzia tokea pale kupatwa kulipoanza mpaka kuachiwa. Wakhtalafu, na wakakhtilafiana, hal tusalla fi awqati nahi au la, kwamba je, hii sala inasaliwa katika nyakati zilizokatazwa kuswali au haiswaliwi? Nyakati zilizokatazwa kama zipi hizo? Nyakati zilizokatazwa kama zipi hizo mashekhe? Jua linapotaka kuchomoza. Kwa maana wakati jua linapochomoza. Wakati mwingine katika nyakati zilizokatazwa kuswali,
Kuzama kwa jua.
wakati wa kuzama kwa jua. Wakati mwingine naam, jua linapokuwa kati na kati, au sio? Na hapo ndo zaidi inapotarajiwa kupatwa, kwamba jua linapokuwa kati kati pale. Kwa hiyo je, ikifikia wakati huo, je, tunaweza kuswali swala kupatwa kwa jua? Wakati ule uliokatazwa kuswali
Kwa muda wake.
ndio muda wake, lakini ndio muda uliokatazwa. Tayib, tuwasikilize wanazuoni wanasemaje. Kwa hiyo fadhahaba aljumhur, wakaenda wanazuoni wengi, la annaha la tusalla fiha, kwamba haitoswaliwa, liumumi hadithi nahi an salati fi hadhihi alawqat, kwa ujumla wa swala au hadithi zilizokuja kukataza watu kuswali katika nyakati hizi zilizokatazwa. Wadhahaba Shafiia, lakini wanazuoni wa Kishafi wamekwenda ila annaha tusalla, kwamba hizi zitaswaliwa. Sawa eh? Wa khassu nahya fi hadhihi alawqat, na wakahusisha katazo katika nyakati hizi binnafli almutlaq, kwamba kilichokatazwa ni ile mtu kuswali sunna ambazo hazina sababu maalum. Sawa eh? Sunna ambazo hazina sababu maalum, mtu akasema ah, wacha mimi ni swali tu rakateni. Lakini kwa mfano swala hii ambayo ina sababu, basi hii haikukatazwa. Anasema amma salawatu dhawatul asbab, ama sala ambazo zina sababu, kasalati lkusufi, kama hii sala ya kupatwa kwa jua, wa tahiyati lmasjid, na sala ya kuamkia msikiti, umeingia msikitini unataka kusali, kwa hiyo fala tadkhulu fi nahi, kwa hiyo hizi haziingii katika katazo. Fahiya mukhassasatun bila hadithi al-amirati bitilka salawat, kwa hiyo hizi zinahusishwa, zinatolewa kwa zile hadithi ambazo zinaamrisha swala hizi watu waswali. Tayari nayo ni riwaya vile vile yenye nguvu katika madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, nayo amechagua pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wanazuoni baadhi wamekwenda hivyo. Sawa eh? Tupo pamoja masha. Kwa hiyo itaswaliwa haiswaliwi? Itaswaliwa kwa sababu ni swala yenye sababu. Tayari sala yenye sababu maalum. Wakhtalafa alulama, wakakhtilafiana wanazuoni biljahri au alisrar fi salati alkusuf, kudhihirisha au kuficha katika hii swala ya kupatwa kwa jua au mwezi. Kwa hiyo fadhahaba ala'immatu thalatha, maimamu watatu wamekwenda kwamba annaha salatun sirriya, kwamba hii ni sala ya siri. Wamekwenda wanazuoni kwamba hii ni sala ya siri, la yujharu fiha, Hapadhihirishwi sauti ndani yake. Lima rawa Ahmad, kwa hadithi aliyopokea alimamu Ahmad wa Abu Ya'la an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sema nilisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam asma' minhu harfan min alqiraa, sikusikia kutoka kwake herufi yoyote katika kisomo. Sawa eh? Sallaitu ma'a Rasulillah sallam, nilisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam asma' minhu harfan min alqiraa, sikusikia herufi hata moja ya kisomo. Nasema liannaha salatu naharia, kwa sababu hii ni sala ya mchana, wal aslu fiha al-ikhfa, asli yake ni kuficha. Lakini wakaenda wanazuoni wa Kihambali ila annaha salatun jahriya, kwamba hii inakuwa ni sala ya dhahiri, sawan kanat fi llaili au fi nahari, sawa sawa ikiwa ni usiku au mchana. Kwa hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Bibi Aisha hii jahara nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati al-kusufi fi qira'atihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alidhihirisha hii sala ya kupatwa kwa jua kisomo chake. Ama hadithi waliyotolea ushahidi jumhuri ni dhaif, wanasema sababu ndani yake kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Lahia, waqad tukullima fihi, huyu wanazuoni wamemzungumzia na wala hailingani na hadithi ya sahihi mbili tayari. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba swala hii inabaki kwamba ni swala ya kudhihirisha, kwa sababu jumhuri wamekwenda kwamba ni asiri, lakini hadithi walioitegemea ni dhaif. Wakhtalafa alulama, wakakhtilafiana maulama, hal li salati alkusufi khutba mustahabba, je, hii swala kupatwa kwa jua ina khutba inayosuniwa au la, au haina? Kwa fadhahaba ala'immatu thalatha, maimamu watatu wakaenda ila annahu laisa laha khutba, kwamba hii haina khutba. Wadhahaba alimamu Shafi'i wa Ishaq wa kathirun min ahli alhadith, akaenda alimamu Shafi'i na Ishaq na wengi katika wanazuoni wa hadithi ila istihbabiha, kwamba inasuniwa, si lazima kuleta khutba, ni sunna. Warajjaha ba'dhu almuhaqqiqina at-tafsil, wakatilia nguvu baadhi ya wahakiki kufafanua. Wa huwa annahu in ihtija ila mau'izati nnasi wa irshadihim istuhibbat, kwamba patapohitajika watu kuwaidhiwa na kuelekezwa basi itakuwa ni sunna. Kama khataba an-nabii sallallahu alayhi wasallam yauma kusufi shams, kama alivyotoa khutba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kupatwa kwa jua. Lamma qala an-nasu, pindi waliposema watu, innaha kusifat limauti Ibrahim, hakika swala hii au jua hili limepatwa kwa sababu ya kufa Ibrahim mtoto wa Mtume. Kwa hiyo pale ndo akatoa khutba Mtume sallallahu alayhi wasallam ili awaondoshee watu ile itikadi potofu. Ama idha lam yakun hunaka haja, ama ikiwa hakuna haja, fala tushra'u, basi haiwekwi katika sharia jambo hilo. Liannaha lam tuf'al illa lisababin, kwa sababu inakuwa halikufanywa isipokuwa kwa sababu maalum. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na hadithi inayofuata inshallah katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal. Kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Yani unaambiwa kila ambaye aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuamini basi huyo ni sahaba. Sawa tumefahamiana. Kila ambaye aliyemuona Mtume sallam na akamwamini huyo ni sahaba. Tumeelewana vizuri? Tayib. Lakini yule ambaye aliyemwamini zama zake lakini hakumuona huyo hatakuwa sahaba.
Wale waliokuwa mbali na mtume hawakumuona, lakini walimwamini.
Hawakuwa masahaba, sababu sharti ya usahaba kwamba ndio Kusuhubiana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao hawajawahi kuona. Kwa hiyo hawatoingia katika kundi hilo. Tumefahamiana vizuri?
Alafu kuna swala nyingine hivi katika hayo swala hizo, swala za swala wakati gani swala, wakati gani ile swala hivi, baada ya alasiri pale kuna sunna pale
Ndio. Baada ya swala la asiri kuna sunna. Kwa tunavyofahamu kwamba katika nyakati ambazo hakuna sunna, mojawapo ni baada al-asr. Sawa? Baada al-asri, baada al-fajri, pale hakuna sunna. Sawa? Ama swala nyinginezo zote baada dhuhuri, baada al-maghribi, baada al-ishai, mote humo mna sunna. Sawa? Tena ni ratiba, ni sunna ambazo zimesisitizwa
ambazo sikuwepo
kwamba ziwepo, kwamba baada dhuhuri, baada al-maghribi, baada al-isha, hizo baadia zake ni ratiba, kwa maana alikuwa akidumu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
tena misikitini pia wanaswali
Wanaswali baada al-asr,
sunna.
labda pengine imepokewa, lakini hata kama imepokewa, Allahu aalam, inawezekana kuna
Ila.
ikhtilafu pia vile vile, lakini tunavyofahamu ni hivi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi aydina lil birri wat taqwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu alayhi wa sallam.